Askari wako. Operation hizi zinapokuwa zinaanza, na wao ndo wanapokuwa wanapata mitaji yao. Hili lazima tulipigie kelele sana sana. Yaani imezuka sasa, anachukua baadhi ya pikipiki ya bodaboda ambao mimi kwangu namuita ni mhalifu, anamhujumu bodaboda mwenzake, wanaenda pale na askari wanakamata. Lakini kwa jinsi anavyoona sheria ilivyokuwa ngumu kule, sasa hivi imebanwa, huyu bodaboda hawezi kubali kufika kule, anatoa 20,000 30,000 huku mtaani. Jambo hili linaumiza sana, na watu wangu hawa sio wote 100% ni waelewa. Kwa hiyo jambo moja hapa nilokuwa naliomba afande RTO, wakati mwingine huo unafanya investigation yako binafsi wewe kama wewe ya kubaini hawa baadhi ya askari wako wanakuwa hawana weledi katika hizi kazi. Lakini jambo lingine, baadhi ya askari wako wana pikipiki zao humu. Mimi nafanya feasibility study nagundua haya, ukiaresti kidogo na huyu nitakiwa tumtengenezee, anatengenezewa sasa mwenyekiti wa bodaboda. Wakati mwingine nataka niwaambieni ule kweli, nashindwa kupambana na jeshi la polisi, lakini tukishirikiana, nataka nikwambie afande RTO, haya yote tunayamaliza haya, lakini hakuna atakayeweza kunipokea kule. Ilifikia mahali askari wako wanaanza kuniuliza mimi, mwenyekiti, una mamlaka gani wewe ya kuwaaresti hao, au una mamlaka gani ya kuniuliza mimi? Lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo alizungumza afande RTO hapa, baadhi ya askari wenu hawajui kabisa. Mimi na mamlaka ya kumkamata mhalifu yoyote.
Kuna hili swala la rushwa. Sema mnadaiwa rushwa na polisi. Namba ya RPC si mnayo? Namba ya RTO si mnayo? Umefika pale kituoni, kuna mtu unaona anakudaidai rushwa hapo. RPC tena ofisi ziko pale, staff officer nipo, RTO yupo. Kwani usije kufanya referral pale? Yaani ukaja ukamshtaki pale, kuna pikipiki yangu pale naona nadaiwa rushwa. Tutashuka hapo tutaambia peni hiyo pikipiki. Tunaelewana? Ndio njia ambayo tunaweza watu, mbona ni watu wengi tu wanakuja pale ofisini. Tunawasiliana na RTO, pikipiki inatoka. Tunaelewana? Kwa hiyo kwa kesi ya rushwa unaona pale kituoni ukutendewa ilivyo sahihi, njoo pale ofisini kwa RPC nipo, yupo RTO, yupo RCO, yupo na RPC mwenyewe. Namba za simu mnazo? Si mnazo? Sasa kinawashinda nini? Linawashinda nini hilo? Zile pikipiki za askari mnazokamata zileteni pale kwa staff officer. Msipaki pale kwa nani, kwa DTO pale kwa OCD. Zileteni pale niambie hii ni askari fulani. Na mimi wengine wanaofanya makosa ya ajabu ajabu, huyu anakamata mimi mwenyewe napeleka pale naambia DTO huyu alipe fine na pikipiki irekebishwe.